Asilimia kubwa ya watu wenye matatizo ya afya ya akili inatokana na malezi mabovu kwenye familia wanazotoka, ikiwemo mauaji yanayohusiana na wivu wa mapenzi. Wakizungumza na Kurasa, wataalam na wanaohudumia katika hospitali ya afya ya akili Mirembe wamesema changamoto ya mauaji yanayohusiana na mapenzi ni kutokana na watu kutojua majukumu kwenye familia.
Kwa mfano tumeona hizi watu wengi ambao wanauana, unakuta baba kuna vitu anadai, yani mwanamume anaona kwamba hajafanyiwa na mwanamke au mwanamke anaona hajafanyiwa na mwanamume. Kwa hiyo kumekuwa na dilema ya mbadiliko wa kimajukumu.
Mojawapo ya wagonjwa ambao tunawapata hapa ni wale ambao wana matatizo ya afya ya akili, lakini wana uhalifu wamefanya huko nyumbani, mfano kuua watu. Kwa huwa tunawaita wagonjwa wa akili wahalifu.
Inaonekana hivi kwa sababu kwanza kuna baadhi ya magonjwa ya akili yanawapata sana wanawake, ukiwemo msongo wa mawazo. Lakini pia wanawake ndo wana tabia nzuri, tuseme ni tabia nzuri ya kutaka msaada wanapopatwa na tatizo.
Ni kwamba magonjwa ya akili yanaongezeka kwa sababu mbalimbali. Kwa sababu magonjwa ya akili yanasababishwa na mambo mengi, sio kitu kimoja. Kwa hiyo ongezeko bado lipo, na ndio maana sisi wenyewe kwa upande wa utaalamu tunahitaji kushirikisha watu zaidi ili tusaidiane kwenye kupambana.
Mratibu wa hospitali ya afya ya akili nchini Oresmo Mndeme amesema elimu ya afya ya akili ikisambaa, wagonjwa wengi watapungua hususani maeneo ya vijijini.
Na mjue kipingamizi kikubwa cha wagonjwa wetu kufika kwenye zahanati zetu, dispensari zetu, hospitali zetu kwa sababu ya unyanyapaa.